Dada yake ya mtu katika movie ya Vita vya Ushindi na nilikuwa niko naitwa Amina.
Amina, so unadhani changamoto gani ambazo umekutana nazo katika movie hii?
Nilikuwa nacheka sana.
Oh, kucheka.
Kucheka.
Na ni kitu gani maybe ambacho kilikufanya wanacheka?
Aibu tu.
Aibu?
Kuona tu kamera nacheka.
Oh. So I think that's it.
Jambo jambo, kwa majina naitwa John. Ya, kwa hii movie nimecheza kama vile msaidizi wa mganga. Ya, jina inaitwa Vita vya Ushindi.
Yeah, Mr. John, ni changamoto gani ambazo umekwenda kutana nazo katika movie hii?
Ya, katika movie hii changamoto kucheka cheka tu sana tu, kitu kama na hiyo, yes.
Oh, kucheka. Na maybe ni kitu ambacho kilikufanya ucheke labda.
Kucheka.
Oh. Na katika like scene yako hiyo ya uganga kulikuwa na ugumu labda?
Ugumu unapaswa uwepo.
Oh.
Yes.
Hi, kwa majina naitwa Masia Delfelo Tumbo na ni mwanamemba pia mwigizaji kutoka Education Movies. Kwenye movie ya Vita ya Ushindi naitwa Jimmy na nacheza kama mchawi fulani hivi ambaye nina chuki na wivu sana ndugu yangu ambaye anaitwa Moses.
Bwana Masia Tombosa, unadhani maybe ni changamoto gani katika hiyo sehemu yako ya uchawi ambayo umekwenda kucheza ambayo umeipata?
Swali nzuri ndugu yangu, lakini jina yangu ni Masia Lutombo sio Etombo. Na changamoto zilikuwa nyingi sana, lakini changamoto kubwa sana ilikuwa ile mimi sijua kucheza kama mchawi na mimi sio mchawi. So kuportray ile character ya uchawi ilikuwa shida sana kwangu. But kwa uongozi mzuri wa director nimefanya vizuri sana.
Oh, ni jambo nzuri sana. So like lengo kubwa la hii movie ni nini yani?
Well, lengo kubwa ni, na mimi naamini lengo kubwa ni kwa kufunza jamii na kuelimisha ulimwengu nzima pia.
Oh, hilo pia ni jambo nzuri sana.
Yeah.
Na ingizo ule
Right, jambo jambo kwa wote. Kwa majina naitwa Alnot King. You can call me Q Baba aka 47. Mimi ni mwanamemba wa Education Movie. Mimi ndo cameraman. Yeah.
Bwana cameraman, ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika kazi yako ya kukamera watu?
Changamoto ni nyingi sana. Yaani utakuta mtu anapangiwa hivi, yeye anafanya hivi. Unamwambia mtu afanye hivi, anaanza kucheka. Sasa zinakata steam, yani na vinarudisha mtu nyuma sana.
Yeah, na pengine vitu kama hivyo huwaga vinakufanya ujutie kazi yako maybe au utamani kwenda nyumbani au kucancel.
Yaani unamwambia mtu afanye hivi, yeye anafanya hivi. Unampangilia mtu hivi, yeye anapanga hivi vingine. Sasa vinakuwa nakata steam mpaka mtu anafikiria, si bora ningejikalia zangu nyumbani tu nisifanye chochote.
Yeah, na wewe tunakujua kama ndo cameraman professional education movie, cameraman mkali nini. So unadhani malengo yako zaidi ni kufika wapi labda?
Asante kwa hilo. Malengo yangu ni kufika mbali. Napenda nifike pale. Ndio kwa nini napenda nifike pale. Kwa hii movie ya Vita vya Ushindi nilicheza kama mganga.
Oh. Bwana AK47, unadhani maybe ni changamoto gani ambazo umezipata kwenye tafsiri ya uganga?
Da, zilikuwa nyingi sana. Cha kwanza mimi sijawahi kucheza niko mganga. Hiyo ilikuwa changamoto ya kwanza.
Yeah.
Ya pili, yani kucheki ilikuwa sana, kusaulika sana. Because ule mtu msaidizi wangu, mimi nilikuwa napiga lugha tofauti, yeye anapiga ingine lugha tofauti. Sasa yaki kutranslate ilikuwa tofauti sana. Sasa ilikuwa hiyo ndio ilikuwa changamoto ya kwanza sana.
Yaani kwa lugha gongana.
Yaani zilikuwa umoja yuko huku mwingine yuko huku.
Oh. Na unadhani maybe ni changamoto gani ambayo inafanya watu wengi ile kuchekacheka zaidi?
Sijui kamera, maybe kamera.
Kamera?
Cause kamera ikifesi mtu yani mawazo yote inakuwaga na yayuka.
Oh.
Yes.
Na unadhani maybe watu watakuchukuliaje katika maeneo unayoishi maybe kutokana na movie ambayo umecheza?
Okay, swali nzuri.
Post ni ile ni gizo, watu wasinichukulie vile, mie sio mganga na sijawahi kuwa mganga. Sasa watu wanichukulie kawaida tu, ile ni maigizo, nilipewa script na director wangu nikacheza. Mie ni cameraman, so nilipewa tu, ilitokea in action nikaanzana nayo.
Habari zenu wana Education Movie, kwa majina naitwa Leandro Celestine aka Simba au na Masimba na Masimba Dangote. Mimi kwenye movie hapa nimecheza kama mchawi ya hivyo.
Na Masimba Simba Dangote, uliona changamoto gani ambazo ulizozipata kwenye movie?
Changamoto zilikuwa kubwa na zilikuwa nyingi kiasi. Mimi nimecheza like kama mchawi kama nilivyosema hapo awali. Changamoto ilikuwa ni ile jinsi ya kukaa, jinsi ya kucheza, maana sijawahi kucheza mchawi before. Hii ni yangu movie ya kwanza kucheza mchawi.
Ndio. Na unaonaje jamii kukuchukuliaje kwanza kwa mfano?
Da. Jamii inaweza kunichukulia vibaya, lakini mimi sio mchawi, nimecheza tu kama nilivyopangiwa na director wangu pale. So, najua kuwa msanii wa movie unatakiwa kuwa unacheza kila fasi. So mimi amenipangia hii ndio sehemu ambayo imenistahili mimi, so nikacheza, lakini mimi sio mchawi kabisa. Kwa hiyo imeshawasilia.
Una mchawi.
Yeah.
Unakataa kabisa.
Kwani unaonaje?
Habarini za saizi wanamemba wetu wa Education Movie. Kwa majina mimi naitwa Riziki Martha Makungu, ni mkaaji wa hapa kwetu Buffalo, New York. Nimecheza kama shangazi ambaye watoto walipitia katika changamoto nyingi sana, mambo ya giza na uchawi uchawi kama hivyo, lakini kwa kuwa sisi kama sisi nyumbani kwetu huwa tunamtegemea Mungu. Kwa hiyo pakawa mambo ya sintofahamu kati ya giza na nuru. So watoto walipokuja, basi nikawa nimewaweka mikononi mwa Mungu.
Na gisi ulivyo katika mikono ya Mungu mama, like iliweza kusaidia kiasi gani yani?
Ilisaidia kiasi kikubwa, lakini changamoto ilikuwa nyingi.
Oh. Na ni changamoto gani ambazo zilikuwa zikitokea kiupande wako?
Kiupande wangu pale nilipokuwa nikiomba, basi majaribu yalikuwa ni mengi zaidi, lakini kwa kuwa Mungu amejichukulia ushindi na tuliweza kuomba na tukaona mkono wa Mungu katika maombi.
Huu mkono wa Mungu ulikuwa ni wa blue au nyekundu?
Mkono wa Mungu naweza nikasema ni katika imani. Unapomuomba Mungu katika imani, basi unategemea na ushindi unaupata kabisa. Yaani unakuwa ni piwa, unaona kabisa jinsi Mungu anavyofanya kazi kupitia wana na binti zake.
Aya. Pengine ni changamoto gani ambazo maybe walikuwa wakikutokea usiku wanga?
Unajua kati ya nuru na giza huwa lazima pawe changamoto ya kupambana. Yaani wachawi wanapokuja, sisi ni kumtegemea Mungu. Kwa hiyo walikuwa wakishinda.
Yeah. Una jambo gani maybe za kuambia watazamaji wetu wazidi kumtegemea Mungu au?
Katika maisha, ndugu zanguni, usipomtegemea Mungu na kumtia Mungu kuwa wa kwanza katika maisha, pale huwezi ukaweza jambo lolote. Kwa hiyo katika uchawi na uganga na ulaguzi na mapepo hayana nguvu wala hayana thamani yoyote isipokuwa ni Mungu peke yake. Kwa hiyo tumtegemee Mungu, na Mungu ndiye wa kwanza katika maisha yetu.
Amen sana.
Halo wanamemba wa Education Movie. Kwa majina naitwa Mto Alembe. Mimi ndio director wa kundi hii na mimi ndio mtunzi au mwandishi wa story hii ya Vita vya Ushindi. Mimi nimecheza kama mtu ambaye anaishi kwa familia ya Ukristo, kuomba sana, alafu najaribiwa na mtu ambaye ananifahamu, rafiki yangu, namsaidia sana.
Yeah. Kama nilivyosema hapo bwana director, na story hii la maybe itakuwa like ulitumia muda gani kuiandaa?
Kama stori zangu, hii ni kama stori ya kawaida, nimechukua kama siku 3.
Au siku 3.
Yeah.
Da, ko professional.
Na changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye malocation zaidi wakati uko na director wake?
Changamoto ni nyingi sana. Kwa mfano, tunaweza kuwa na story inahitaji watu tatu ama tano. Kuna tutokeza wawili au mmoja. Wengine wanasema seme mimi nimepata emergency, mimi naenda kazini, mimi mama anasema hivi, vitu kama hivyo. Hizo ni changamoto ambazo tunazipata.
Yeah, na ni changamoto gani ambayo umekutana katika movie hii ya Vita vya Ushindi?
Changamoto ni nyingi tu. Kati ya sisi tumecheza walokole na wale wamecheza wachawi. Kwa sababu gani? Utakuta kipindi tuko nacheza huko mtu ambaye alikuwa ananiambia aseme ukicheza hivyo inaweza ikakutokea kama ni kweli ama unaweza ukaviota kama ni kweli. Nikasema hapana, hii ni movie tu, ni story na vinakuaga. Hiyo ni changamoto ambayo tulikuwa tunaambiwa sana kipindi tuko location.
Oho.
Yeah.
So, hii movie inaweza kachukua maybe muda gani kutoka out?
Hiyo mimi siwezi nikasema. Kazi yangu ni kuandika na kupanga script fulani atacheza hapa, lakini hiyo ingine swali mpaka tena nimuulizie cameraman na ule ambaye iko na edit.
Bwana, mpaka kufikia hapo tulikuwa tumemaliza. Tulikuwa hapa, ambao walikuwa hapa ni wanamemba wa Education Movie pamoja na director. Mpaka kufikia hapo tuna la ziada. We done guys. Tumedone.